Hotel.
Mtaa wa Harlequins ulioko maeneo ya Jamhuri hapa Nairobi, ambapo vijana 18 walifumaniwa na maafisa wa polisi wakiwa uchi wa mnyama, linasalia eneo la tukio. Kwenye jumba hili vioo vikiwa vimevunjwa na sakafuni ni chupa za pombe, dhihirisho tosha kuwa mambo yalienda sege mnege. Kulingana na makachero, washukiwa hao 18 walipatikana wakiwa uchi na kamera ya kuchukua filamu ya ngono pia ikiwa mikononi mwa mmoja wao. 18 hao walikuwa na umri wa miaka 14 hadi 30 ambao kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani, huku uchunguzi ukiendelea kubaini kiini cha filamu hizo. Waliokamatwa ni pamoja na mwenye nyumba ambaye ni kijana wa umri wa miaka 23, polisi wakithibitisha kuwa walikuwa pia na wasichana watano ambao walikuwa wanashirikiana nao kwa filamu ya ngono. Katika sinema hiyo pia inabainika kuwa kulikuwa na vijana wawili ambao wana umri wa miaka 14. Jambo ambalo mlinzi wa jumba hilo amepuzilia mbali, akisema mteja wake alikuwa akirekodi nyimbo zake aina ya gengeton.
So jana huyo Peter alikuwa ana shoot video, wakaenda kushoot kwa barabara, and then wakati mvua ilinyesha wakakuja wakashoot hapa juu kiasi. After that then wakateremka wakaingia kwa nyumba kukula. So hapo ndio tuliona makarao tukawafungulia. So ndani walikuwa wana shoot ile nini scene ya mwisho, but vile wanasema walikuwa wana shoot porno ni uongo. Yeah.
Unajuaje wako na shoot porno?
Juu nilikuwa nimewapelekea radio, walikuwa wameniomba radio, nikawapatia radio.
Makachero wanaochunguza kesi wanasema watashtakiwa kotini na kosa la kufanya ngono hadharani na pia kutangamana kwa halaiki japo kiwewe cha virusi vya korona.
I think ilikuwa kitu 6 kuelekea saa 1, but iko imefika 6:30. Hapo ndo polisi walikuja, mi nikaitwa nikafungua gate, wakapanda hadi juu. So hatujui ni nani alipeana information juu waliingia, walikuja hadi wakapanda kwa hiyo door. So information yenye ilitoka hapo ndio hatujui nani alipeana. Then polisi walipokuja wakaitisha ID, then wakasema wanaenda nao. So me I think kitu yenye wangesema walishikiwa ni hiyo distance, juu wako wamekeep hiyo distance yenye walikuwa wanahitaji wa keep. Lakini hiyo story ingine yenye wanasema si kweli.
Polisi pia wakisema watapelekwa karantini kwa siku 14 kwa kuwa walipuzilia mbali kanuni ya serikali ya kutotangamana na pia kuwa nje baada ya saa 1. Lenox Sengre, Runinga K24, saa 1.